Mpaka sasa hivi kama mjasikiliza hiyo album tayari mshaanza kuona utofauti ni upi au hatua ni ipi, ukuaji ni upi. Yes.
Imekuwa rahisi sasa hivi tunaona kolabo za Marioo na Alikiba, Marioo na Harmonize, lakini tumesikiliza kionjo cha kolabo ya Marioo na Diamond, lakini hatujaona ukitoka official wimbo.
Naam.
Utatoka lini Marioo?
Naam. Nafikiri itatoka muda ukifika wakati sahihi wa kutoka itatoka, lakini naamini kwamba inaweza ikawa hata na kazi nyingine, kwa sababu sisi sote ni watu ambao tunafanya sana kazi na kila siku tunatengeneza sounds tofauti tofauti na nini. So watu watarajie kuona kazi ya pamoja itakuja kutoka, lakini kwenye namna tofauti, kwenye sura tofauti, picha tofauti, sound tofauti, na naamini kwamba itakuwa kubwa na yenyewe. Lakini kwa sasa hivi tufocus na collab ambazo ziko kwenye album. Naamini tumefanya vizuri sana mule na Aslay, Kibongo Bongo tumefanya vizuri sana na Konde. Unajua mimi na Konde tukikutana tunafanya kitu noma kabisa. Tumefanya vizuri na Ali Kiba, tumefanya vizuri na Stance na ngoma tayari imesha hit. Lakini pia na hizo collab ambazo nimezifanya Rwanda, Uganda, Nigeria na Ghana pia. So watu watakuja kuenjoy muziki mzuri sana.
Harmonize juzi amekusifia, anasema wewe ni msanii wake bora wa muda wote kutokana na uwezo wako, package uliokuwepo nayo, uwezo wako wa kuandika, lakini namna ambavyo unaingia studio unakamia pia.
Nashukuru sana. Naam. Naam. Naam.
Ngoma ambazo ni nne alisema ambazo mmefanya wote ni umemwandikia wewe na umeandaa kila kitu.
Of course sijamwandikia. Mimi nimeandaa. Yaani mimi naandaa. Unajua mtu anaimba, anaandaa ngoma, idea, beat na kila kitu. Kwa hiyo mimi nimekaa kwenye hiyo nafasi kwamba naandaa. Ndio maana unakuta nyimbo nyingi sana unakuta mimi nimekaa verse ya kwanza, kwa sababu mara nyingi wazo linatoka upande huu. Lakini verse zake ni yeye mwenyewe ameandika, na nafikiri tunajua umahiri wa Harmonize kwenye uandishi na melodies. Lakini kiukweli nashukuru kwa nafasi ya mimi naye kushirikiana na mwendelezo wa kushirikiana. Na hii tunaifanya kwa ajili ya mashabiki zetu, watu ambao wanapenda muziki mzuri. That's why tumekuwa na collab nyingi ambazo zina faida na manufaa pia. Kwa hiyo nashukuru kwa uwepo wake pia kwenye album yangu, na naamini kwamba ngoma yangu na Harmonize kwenye album pia itaenda kuonesha makucha. Yes.
Sawa, nikupe hongera bwana wewe na Paula, Mama Amara.
Nashukuru. Asante sana.
Kuna watu ambao mpaka leo Marioo hawaamini kama umewezaje kuishi na Paula kutokana na vile vimbweka vimbweka vyake vile vya mtandaoni.
Haikuwa kitu kigumu kwa sababu yeye ni tofauti na ambaye mnayemuona kwenye mtandao. Kwa hiyo sasa hivi anaenda kama mwanamke, anaenda kama mama mtoto, anaenda kama mwanamke wa Marioo. So ameamua kuishi maisha yake halisi. That's why tumeweza kuwa na chemistry nzuri mpaka sasa hivi tupo na hatuoni dalili ya kuachana pia. Yes.
Mlipata baraka za baba na mama, P-Funk na Kajala waliwa bless.
Yeah, of course. Of course. Hata mama yangu pia amebless yeah, na familia nzima.
Hata mama pia, Mama Omari naye pia ameweka mkono wake.
Yeah, kabisa.
Tegemee ndoa Marioo kutoka kwenu.
Of course ndio kitu kilichobaki, na kwa sababu tunapendana basi tegemeeni tu muda wote natangazia ndoa.
Okay.
Yeah, yeah.
Sawa. Papi, Poshi, Daddy Boy
Yeah.
Mi naomba niongezee kwanza hapo hapo kwenye swala la ndoa.
tuko nao pia.
Kuna comment zimekuwa nyingi sana, watu wanaulizia kuhusiana na hilo hilo swala la ndoa. Wengi wanasema mbona kama hatuoni ndoa ya Kiislamu ikiwepo hapa.
Okay.
Wanahisi labda kwa Marioo anaweza kawa amebadilisha dini, japokuwa kuna stories za chini kwa chini zinavyosemekana kuwa Paula yuko tayari kubadilisha dini ili ndoa ifungwe kwenye engo ya Islamu. Hii imekaaje labda?
Okay. Imekaa vizuri, yani ni kitu ambacho hakina utata wala nini.
Okay.
Tunakubaliana na yote haya yanatokea kwa sababu ya upendo ambao mimi niko nao ndani na Paula pia ako nao. Kwa hiyo ni watoe tu wasiwasi watu wangu, ndoa ipo. Ndoa ipo na itakuja. Kama masuala mengine ya dini na nini na nini, yote haya mtakuja kuyajua vizuri, lakini kiukubwa zaidi ndoa ipo na tutakuja tuoane mimi na yeye.
So it's true Paula amebadilisha dini.
Na kwa sasa hivi nafikiri bado kulizungumzia hilo, tutalizungumzia kwa baadaye kidogo.
Okay. Sawa sawa.
Naam.
So ndoa mmepanga kufunga labda baada ya Amara kufika miaka mingapi? Na kuna mpango pia.
Tutawaambia. Tutawaambia kuhusu ndoa tutawaambia, lakini sasa hivi ningependa zaidi tuongee kuhusu album na nini na nini. Hayo masuala ya ndoa tushamaliza.
Okay.
Yes. Yeah.
Sawa, Marioo, tuambie kuhusiana na unajua tukikutana na wewe tunaiona sura ya Chino pia.
Yeah, of course.
Tusipomzungumzia Chino tutapigwa mawe pia na sisi huko.
Ni kweli, yeah.
Yuko wapi? Mna simu zinaita kama kawaida?
Yeah, yupo. Yeah, yupo. Yupo Wana Man HQ.
Unatabasamu kumzungumzia Chino.
Yeah, anatabasamu kwa sababu anatabasamu kwa sababu namzungumzia kijana wangu.
Ni jinsi gani upendo bado upo ndani?
Yeah.
Yeah.
Namzungumzia mtu ambaye nampenda.
Sure.
Sisi tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi sana na natabasamu kwa sababu nafurahia mafanikio yake. Unajua kila kinachofanyika niko proud nacho, that's why nafurahi, unaelewa vizuri. Kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba sisi ni watu ambao tuna upendo sana. Sisi wote familia, Bad Nation na akina Chino nini, wote hao ni vijana wetu na tuna upendo nao. That's why tunaishi maisha yetu. Vitu vingi vinavyotokea, endeleeni kuvichukulia kama vinavyotokea. Lakini sisi ni familia na ni watu ambao tuna upendo sana.
Okay.
Yes.
Kuna watu walipenda ile posti ulioposti ya ngoma ya Chino kama sikosei. Watu walipenda sana wakasema Marioo ameclear kila kitu, ameamua kuposti hii kitu kwa maana still bado ana upendo na mdogo wake, ana upendo na rafiki yake, kijana wake pia ambaye amemsababisha mpaka hivi leo watu wengi wanamfahamu.
Yeah.
Wengi wamekuwa proud na ile kitu, lakini pia kuna wale wanafiki ambao baada ya kuona, watanisamea ila nimewaita wanafiki, baada ya kuona kile kitu wakaanza kusema mbona kama kuna unafiki kati unaendelea.
Yeah.
For the first time kulikuwa kuna baadhi ya misunderstanding kati ya hawa wawili, watu wakawa wanasema bora iendelee kutokuwa na umoja ili mradi Chino aendelee kuwa juu na Marioo mziki wake uendelee kusikika zaidi, kwa sababu tunapotengeneza mabifu ndipo mziki wa mtu unakuwa ama mtu anakuwa kwa namna moja au nyingine. Labda uizungumzie hii.
Of course combination yetu sisi sote kwa pamoja, tukiwa na Chino, tukiwa na Jaiva, hata tukitokea hivi kwenye stage hakuna msanii ambaye hakuwahi kuogopa, kila mtu anaogopa.
Yeah, that's true.
Yes, kwa hivyo katika issue kama hiyo lazima kuna vitu vingi vinakuwa vinajitokeza. Kwa hiyo kwa sababu watu wachache sana wanaweza kaipenda hiyo. Watu wengi ambao tunafanya nao biashara moja wanaweza wakaichukulia tofauti. Ndio maana unakuta kuna vitu vingi vinatokea.
Okay.
Na kitu kimoja ambacho naweza nikawaambia leo, pengine sija kukiongea popote. Mimi ni mtu mgumu sana kuamini kwamba mtu fulani mbaya au mtu fulani ananichukia bila ya sababu. Kwa sababu mimi naamini vitu vingi ninavyovifanya ni vitu ambavyo vinawapendeza watu wengi, unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine vinafanyika ili tuhakikishe tu kwamba huyu kumbe kweli ni mbaya, huyu kweli yuko hivi na hivi na hivi, ili tuweze kupita kwenye njia ambayo tunaamini ni sahihi. Kwa hiyo kwenye hili tumefanikiwa kuwatambua wabaya wako wapi, au huyu nani, au kwenye nafasi yake anaichukuliaje hili hivi na hivi. Kwa hiyo sometimes tunakuwa tunawachora tu. Lakini kikubwa mimi nafurahi nikiona mafanikio ya Jaiva, nikiona Chino anafanikiwa, Stance, kwa sababu ndio lengo letu.
Okay. Okay.
Unajua chochote kinachotokea, chochote Chino ambacho anakipata sasa hivi ni cha kwake, au hata kama ilipitia kwangu mimi ni riziki yake, Mungu ameipitisha kwangu mimi.
Yeah, ni kweli.
Na chochote ambacho mimi nilikitoa kwa ajili yake kama kweli kipo, basi hiko kitu ni cha kwake na ni haki yake. Mungu ametumia tu njia yangu mimi kufanya kukipitisha. Kwa hiyo sina sababu ya kuongea vitu vingi ambavyo sio vizuri kwenye upande huo. Lakini kikubwa si ni familia, ni kijana wangu, nampenda na napenda anavyoendelea kukimbiza kama kawaida. Na kimsingi mimi nilipokuwa nauliza hapa nilikuwa nacheka kwa sababu sasa hivi story tena imebadilika. Mkiniuliza mnaniuliza kuhusu Chino na nini na nini na vijana wangu wengine. Yaani huo ni ukuaji mkubwa sana.
Wakina Tosh na Paul.
Zamani ilikuwa ni story za watu wengine tu hapa. So sisi tumefanikiwa kwa asilimia kubwa.
Yeah, that's true.
Yes.
Natamani pia ni